Ya furaha sana kwetu kwa sababu tumeweza kuzindua rasmi mradi ambao tumekuwa tukifanya hapa katika jimbo la Embu, tukiongozwa na County Government of Embu. Kwa hivyo ni furaha kwetu kwa sababu katika hii sehemu ya Runyenjes tumeweza kuweza kufungua rasmi ile tunaita rehabilitation unit ambayo inaleta pamoja matibabu ya aina ya physiotherapy, occupational therapy na pia ile workshop ya kutengeneza vifaa za kusaidia walio na ulemavu, orthopedic workshop. Kwa hivyo ni siku njema kwetu, tumeweza kuja hapa kama shirika la APDK. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna empower wale ambao wako na disabilities kuweza kufanya yale ambayo yanastahili.
Tumefungua unit ambayo imekuwa rehabilitated. Ni nyumba ilikuwepo lakini ikawa rehabilitated na CBM na pia wakaweka vifaa. Na sasa hiyo center umuhimu yake ni vile sasa watu wote ambao wako na shida tofauti tofauti ya kimwili, disability ama people able differently, watapata mahali ambao watakuwa naenda for physiotherapy. Physiotherapy ni ile maneno ya mazoezi ya viungo, na pia watoto wachanga kuna ile pediatric unit ambao mtoto ambaye amezaliwa labda akiwa na shida deformation, labda viungo haijaumbika vizuri, atapata fursa ya kuja hapo afuatiliwe na apatiwe matibabu na physiotherapy ambayo itamrekebisha akiwa bado akiwa mchanga. Pia niseme tumepata pia magari mawili, na mimi nashukuru sana pia kutoka kwa CBM, kutoka kwa hiyo kiungo pia ya Germany Commission, Germany Cooperation, ambao pia wametupatia magari mawili ambao pia itasaidia watu ambao wako na shida tofauti tofauti za maumbile, aidha kuendea mahali wako, kama kuna changamoto mtoto wako mahali fulani, itakuwa pia inawasaidia kwa sababu ya mobility. Mimi nawaomba mtu yote ambaye ako na mtoto mchanga ambaye hajafikisha miaka 5 na labda amezaliwa akiwa na shida tofauti tofauti, labda shida ya kutembea, shida ya mkono, akuje katika hii unit hapa Runyenjes na ataweza kushughulikiwa. Mtoto ataangaliwa, atafanyiwa vipimo, na kama ni shida ambayo inaweza kurekebishwa, atatoka katika hiyo program arekebishwe na mtoto arudi akiwa hali yake ya maisha, ndio aweze kuendelea na maisha na masomo kawaida. Na pia hata kama ni watu wazima, labda mtu amekuwa kule, amekuwa na shida tofauti ya mgongo, wapi miguu, akuja katika hapa, labda kuna tiba na pia ndio aweze kusimama sawa sawa.